One Day Yes TV Online.
Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji toka One Day Yes TV Online, mtangazaji wako ni GKG Professional kwenye mic Yoga Skosei. Nyuma ya kamera niko na Director King, bila kumsahau One Day from America. Kama ni mara yako ya kwanza kuzungukia kwenye screen za One Day Yes TV Online, kwa subscribe na comment ili wa kwanza kupata update zetu. Na leo kwenye interview niko na Bimdada hapo kama mnavyoona kwenye screen yako. Bimdada, inakuwaje?
Salamu.
Unyawa.
Ndio.
Wakumuita nani vile?
Kumuita nani?
Jina lako yani?
Lontina.
Lontina. Au sio bwana? Naona umewaka ile kichizi yani.
Ndio. Asante.
Asiye kwa haraka haraka gharama iliyotumika kufika mwili imegharimu kitu kama shilingi ngapi hivi?
Milioni 1.
Milioni 1. Au sio bwana?
Ndio.
Teni mara 100, mara 100 au sio?
Ndio.
Lontina, na kama tuko hapa ni kutokana na situation iliyopo ya kufanikiwa kujifungua mtoto. Watazamaji tamani kujua ulijifungua mtoto gani?
Wa kike.
Wa kike.
Ndio.
Unajisikiaje wewe kama mzazi?
Furaha sana.
Furaha sana.
Ndio.
Na mtoto wako anaitwa jina gani?
Monica.
Monica. Na tukitamani kujua, kwa maana GKG Professional ni mtu ambaye anatamani kujua vitu kiundani zaidi. Monica ni jina la nani labda kutoka kwenye ukoo?
La shangazi yake.
La shangazi yake. Au sio bwana? Na shangazi yake yuko wapi mpaka muda huu?
Ndio. Yupo DRC.
Yupo DRC. Na ni zawadi gani ambayo alituma shangazi yake na Monica kutoka kwa DRC hadi hapa tulipo?
Mavazi.
Mavazi. Na mavazi ya mtoto aligharimu kitu kama cha shilingi ngapi hivi?
Ndio. 300,000.
300,000. Ganda hiyo.
Ndio.
Au sio bwana?
Ndio.
Na zawadi aliyokupa kama hongera kwa mama Monica?
Feni hapo.
Feni hapa. Aioneshe watu waione.
Hii hapo.
Ioneshe kabisa. Kameramani, ningeomba uoneshe kabisa feni iliyotoka kama zawadi kwa shangazi yake na Monica ambaye ni mwenye jina la Monica. Ndiyo bimdada, tunatamani kujua gharama zilizotumika kwenye sherehe nzima hii mpaka watu washamiri kiasi hichi. Ni kiasi gani ambacho uligharimu gharama ya msosi pamoja na mziki ambao uko hapo nje?
Hiyo ni swali la kumuuliza mama mkwe, sio la kwangu.
Mama mkwe.
Ndio.
Na mama mkwe yuko wapi?
Yupo nje.
Kwanza nisiwe mbinafsi, ningetamani kujua vipi kuhusiana na Baba Monica mpaka muda huu hatujamuona, na hili likoje labda?
Baba Monica yupo ila yupo busy na sherehe.
Yuko busy na sherehe. Ila yupo.
Ndio.
Na anaitwa nani labda?
Baruani.
Barwani. Ya, Baba Monica ni mtu wa namna gani?
Ni mtu wa ki-VIP.
Ni mtu wa VIP. Au sio bwana?
Ndio.
Watazamaji tamani kujua Mama Monica ni mtu ambaye anajishughulisha na shughuli gani hapa kwetu Kempo?
Shughuli ndogo ndogo tu.
Shughuli ndogo ndogo. Au kama shughuli ipi?
Kama za kufanya kazi store,
Yaani food kule au sio?
food committee.
Au sio bwana?
Ndio, na baba Monica ni Professor J.
Ni Professor J.
Ndio.
Au sio bwana?
Ndio.
Mama Monica, wewe kama mzazi wa Monica, na unatamani binti yako aje kuwa mtu wa namna gani siku zijazo?
Awe mtu wa VIP kama dada yake, kama wifi yake.
Kama wifi yake. Na wifi yake yukoje labda tutambue wifi yake na Monica ni mtu wa namna gani?
Wifi yake ni mtu wa VIP, awe kama shangazi yake Tunza.
Awe kama shangazi yake.
Ndio.
Tuzungumzie sherehe ambayo iko hapo nje ambayo bado vibe linazidi kuwa la kutosha. Imeonekana kuna kundi ambalo liko hapo la wakina mama. Vipi kuhusiana hili kundi? Ilikuwaje hadi hili kundi liwe hapa kwenye sherehe yako?
Kundi limesapotiwa hilo na mtu ambaye yupo Marekani ambaye anaitwa mke wa Chifembe mkubwa.
Mke wa Chi?
Wa Chifembe mkubwa, mke wa Maelo.
Tunatamani kumjua wewe mke wa Chifembe ni mtu gani labda?
Asante. Mke wa Maelo ni mtu wa VIP sana, mtu wa kujiweza.
Mtu wa kujiweza.
Ndio.
Tutamani kujua zawadi iliyotoka kwa mke wa Chifembe ambaye amesapoti sherehe kwa namna fulani ya kuleta wamama ambao wanacheza muziki wa asili.
Alisema hana zawadi nyingine tofauti na hiyo ambayo wakina mama ndo zawadi ambayo anatoa yeye kama bibi mtoto.
Yeye kama bibi mtoto.
Ndio.
Au sio bwana?
Ndio.
Basi unaweza kumwambia neno lolote ambalo ni kama vile salamu ama shukrani kwa hiki alichokifanya.
Yaani nawashukuru wote wote waliofika na waliopata nguvu za kuweza kufika hapa kwenye sherehe.
Au sio bwana?
Ndio.
Sijafika huko. Ningependa kuuliza, ningependa kuzungumzia kitu kimoja kuhusiana na wale ambao uliwaalika lakini hawajafanikiwa kufika kwenye sherehe yako.
Ila Mungu awajalie kwenye nyingine wakapate nguvu ya kuja kufika, maana sherehe bado zipo nyingi.
Sherehe bado zipo?
Nyingi.
Hapa sio mwisho, sio bwana?
Ndio bado mwanzo, ndio tumeanza.
Ndio bwana, ndio bado mwanzo.
Ndio.
Ndio Bimdada Lomtina, uwaga unapendelea zawadi ya namna gani? Labda hata muda huu naweza nikatoa kitu kama zawadi hivi. Uwaga unapendelea zawadi ya namna gani kwa watu mbalimbali?
Zawadi zipo nyingi kama mavazi, kama viatu, kama Nani makorokocho korokocho tu kwa mtoto ambapo bunahitajika.
Kwa kifupi, Mama Monica ni mtu ambaye anapokea zawadi aina yoyote, ikiwa ya hali ya chini, ikiwa hali ya juu, yote anapokea.
Ndio.
Au sio bwana?
Ndio.
Mama Monica, tungetamani kujua kitu kutoka kwako kuhusiana na situation nzima ya watu ambao wamefurika humu ndani, nikimaanisha upande wako, inamaanisha upande wako. Yaani wasongani wake na mama mkwe wako. Naona wote wako hapa. Unawaambia nini kuhusiana na swala zima hili la wote kuwa mahali hapa?
Yaani nawatakia sherehe njema na Mungu azidi kuwabariki.
Mungu azidi?
Kuwabariki.
Au sio bwana?
Ndio.
Kwa haraka haraka tumalize na swali moja la mwisho. Mama Monica ni mtu wa namna gani?
Ni mtu wa ki-VIP.
Ni mtu wa kivipi?
Ndio.
Au sio bwana?
Ndio.
Mama Monica mwenyewe.
Mwenyewe ukiona ni fake.
Neno moja kwa watazamaji wote wa One Day Yes TV Online pamoja na watu kibao ambao uliwalika hapa kwenye sherehe. Neno moja kwao.
Nawatakia kazi njema na usiku mwema kwa wote ambao wamefika.
Au sio bwana?
Hongera sana.
Hongera sana. Au sio?
Ndio.
Na One Day Yes TV Online pamoja na kamati nzima pamoja na wadhamini wote wanakutakia kupa hongera kwa kutuletea mdada Lontina ambaye naye atakayekuja kwa taswira yako una plani aje kuwa VIP kama mama yake. Tunakutakia hongera sana dada.
Asante, asante.
Haya. Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji kutoka One Day Yes TV Online. Mtangazaji wako ni GKJ Professional kwenye mic ya Kusei. Nyuma ya kamera ni kwa Director of King, bila kumsahau One Day from America. Na kama ni mara yako kwanza kuzungia kwenye screen ya One Day Yes TV Online, fa subscribe na comment ili kwanza kupata update zetu. Na sina mengi ya ziada. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.